Niwaombe sana, kwa muda mfupi ambao nimekaa wilaya ya Rorya leo na takriban mwezi mmoja na miezi na wiki kama mbili tatu, lipo tatizo la makundi ndani ya wilaya hii. Niwaombe sana, kwa muda mfupi ambao nimekaa wilaya ya Rorya leo na takriban mwezi mmoja na miezi na wiki kama mbili tatu, lipo tatizo la makundi ndani ya wilaya hii. Naomba niwaombe, katika kipindi nitachokuwepo mimi kama katibu wa CCM wa wilaya, marufuku makundi. Marufuku nini? Marufuku makundi. Sitaki kusikia habari ya makundi. Mimi wa mbunge, mimi wa diwani, sijui mimi wa nani. Naomba niseme hivi, diwani aliyopo madarakani ni nani? Huyu ndio diwani wa CCM wa kata ya Rabuo. Tumwache diwani afanye kazi yake. Tumwache diwani afanye nini? Yeyote atakayemuona kwa kipindi hiki anahubiri habari ya udiwani, anazungumzia habari ya udiwani au ana kundi lake la udiwani, huyo tutamshughulikia. Tumpe nafasi diwani afanye kazi yake, tusubiri muda ufike. Tulimchagua, bado yuko kwenye utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Tumpe nafasi atimize majukumu yake kama diwani. Tusubiri mwakani, muda utakapofika, baraza la madiwani litakapovunjwa, ndio sasa kipenga kitapulizwa. Yeyote mwana CCM atatamani atakaribishwa. Sio sasa. Mbunge wa jimbo letu anaitwa nani? Anaitwa Chege. Naomba tumwache mbunge afanye kazi yake. Tumpeni nafasi atimize majukumu yake. Nataka niwaambie, sitamvumilia mtu yeyote ambaye atajitokeza mbele kuanza kuhubiri habari ya ubunge sasa hivi. Atajitokeza mbele kuanza kutugawa sisi wana CCM kwa sababu ya ubunge, kwa sababu ya udiwani. Nataka niwadhibitishie, tutamchukulia hatua. Niombe sana. Niombe sana. Katika kipindi hichi ambacho tupo sasa hivi, tuungane wote kwa pamoja, tuimbe wimbo mmoja. Tuimbe wimbo wa uchaguzi wa serikali za mtaa. Huo ndio wimbo wetu sasa hivi. Tukahakikisha tunashinda vijiji na vitongoji. Tunaelewana? Niwaombe sana. Mtu yeyote atakayekuja na kuhubiri udiwani, mwambie wewe umekosea njia. Mtu yeyote atakayekuja na kuhubiri habari ya ubunge, mwambie wewe umekosea njia. Muda wake sio sasa. Sasa hivi tuna wimbo mmoja, tuhakikishe tunaenda kushinda serikali za mitaa, vijiji na vitongoji. Niwaombe sana wana CCM, niwaombe sana viongozi, tuheshimu miiko ya uongozi, tuheshimu maadili ya chama chetu. Kama wewe ulikuwa ni muumini wa makundi, katika kipindi hiki mimi sitakupa nafasi. Katika kipindi hiki mimi sitakupa nafasi. Ninaomba tuheshimu taratibu za chama chetu, tuheshimu katiba, tuheshimu kanuni na miiko na maelekezo yote ya chama chetu. Jambo jingine naomba nizungumzie swala la mahusiano ya chama na serikali. Niombe sana viongozi wa chama, tufanyeni kazi kwa kushirikiana na serikali. Serikali hii tumeweka sisi madarakani. Haipendezi sisi viongozi wa chama tukaanza kuinyoshea vidole serikali yetu. Niombe sana, kuanzia huko chini kwenye matawi na vijiji vyetu, kwa maana ya kamati za siasa za matawi, kwa maana pamoja na wenyeviti wa serikali za vijiji. Wenyeviti hao tumewaweka sisi madarakani. Serikali hii tumeweka sisi madarakani. Haipendezi sisi wana CCM kuanza kunyoshana vidole. Ni vizuri sasa tushirikiane, tufanye kazi kwa mashirikiano kwa chama na serikali, tujenge chama chetu, tujenge serikali yetu. Haipendezi leo chama kiwe linaamka na lake, serikali nayo inaamka na lake. Itapendeza sana tukifanya kazi kwa mashirikiano. Mwenyekiti wa kijiji, usijione wewe mkubwa, kumbuka umetokana na CCM. Na nyie viongozi wa chama, niwaombe sana. Wewe katibu wa tawi, unaonekana sasa wewe ndio mkubwa kuliko hata mwenyekiti wa kijiji. Sawa, wewe ni mkubwa, lakini tufike mahali tuheshimiane kwa mipaka yetu ya kazi. Tunaelewana jamani? Niombe sana viongozi wote wa vijiji na vitongoji, viongozi wote, wenyekiti wa chama na matawi, wote kwa pamoja tushirikiane, tunajenga nyumba moja. Haina haja kugombania vito. Niombe sana viongozi, Tufanye kazi kwa kushirikiana, tufanye kazi kwa mawasiliano. Inawezekana sasa hivi tuna mkutano mkubwa sana tunafanya hapa, si ndio? Tukitoka hapa wapo watu huko nje wanatamani wajue nini kinaendelea au mlikuwa mnazungumza habari ya nini, si ndio? Niombe sana wana CCM, kuanzia sasa tuwe na utamaduni wa kutunza siri za vikao, na hasa katika kipindi hiki ambacho tunaenda kwenye uchaguzi, usiri wa vikao vya chama. Haipendezi wewe kama kiongozi unakaa kwenye vikao afu unatoka nje unaanza kutoa siri za vikao. Sasa hivi unatoka hapo unafika pale unaulizwa, ehe, leo mlikuwa mna nini? Nasema mzee, leo tulikuwa na mambo mazito. Unaanza kutoa siri zote za vikao. Jambo hili halileti afya kwa chama chetu. Sisi wote ni viongozi, kila mtu alitamani kuomba nafasi kwa lengo la kutumikia, akiwa na akili timamu, akiwa anajitambua yeye ni mtu mzima. Naombeni kila mmoja tuheshimu miko yetu ya uongozi, tusiwe watu wa kutoa siri.